Ni siku ya furaha kweli kweli, siku ya siku kuu katika mchezo wa soka, na hapa ni katika uga wa Nyayo. Wote mashujaa wa timu zote mbili wapo tayari kushuka dimbani, wanatumia mfumo wa 4-3-3. Jonathan McKinsey ameweza kumwamini Sylvester na Joshua. Upande wa pili raia wa Czech Thomas Sucha, debi yake ya kwanza tangu kuweza kutua ndani ya taifa la Kenya. Mfumo wa 4-3-3, muda mwafaka ukisubiriwa kuanzisha pambano. Debi la kwanza ilikuwa mwaka 1968, Gor Mahia akishinda magoli 2-1, William Ouma Chege akifunga mabao mawili hayo katika uga wa City Stadium. JKUAT Jomo Kenyatta papo hapo anasema bismillah, tuanze Ngarambe, tuanze Ndindi Karindanda. Karibu sana popote pale ulipo. Debi la Mashemeji, Gor Mahia yupo nyumbani, bingwa mara 20 akimwalika AFC Leopards.
Na leo tena kitu kinajirudia upande wa kulia, manake yupo Azizo Kaka na Jafari Owiti.
Anaondoka Roni kwake Musa Masika Wanyama, ababatiza Roni, panchi nzuri, Sharif Musa bado kitu wameanza mapema kweli kweli.
Hakuipa mwelekeo unaofaa, alikosa mwanzoni. Kazi nzuri kutumia miguu yake Levis Opio Junior, Sharif Musa Sirengo, lakini Benson Ochieng Omala yeye na nyavu zile.
Aipiga pasi kumtafuta Double R Kisigino, Jerome Bryson imekaa safe. Levis Opio Junior Makisi, buku linaandikwa pasi ya upendo, pasi iliyopimwa na viwango.
Vision nzuri mwanzoni kutoka kwake Ronny Onyango, akamwona Bryson Jerome, combination nzuri na mwenzake Austin Odhiambo RR, lakini shuti lake Bryson Jerome na guu lake dhaifu, guu la kulia.
Kennedy Owino anaunasa Double R Austin. Austin piga mlao! Levis Opio anawasomea mabeki wake. Wawili anajaribu kujieleza, Opio anasema hapana.
Alikuwa amesalimu amri Levis Opio Junior. Ngoma ile
Casey Odhiambo, lakini kadi inatoka. Jano ya kwanza nashuka kwa nahodha wa Kogalo Geoffrey Ochieng Simiti.
walienda juu kugombania mpira, lakini alitumia nguvu zaidi Geoffrey Ochieng Simiti. Tayari alikuwa na nafasi ya kushinda mpira wa kwanza Clifton Miheso, lakini akatumia nguvu kupitiliza. Captain Fantastic kwa upande wa Gor Mahia.
Wachezaji wake jaribu contain pressure, anajua kuwa hapa asipowapanga na Austin Odhiambo Rolls Royce ananyanyua mashabiki wa Kogalo. Wametapatapa wenyewe, amerukaruka we, mwisho amejaa. RR Rolls Royce akajitafuta, akaipiga pasi pembeni, akapewa hapa, sijui atasemaje. Amefika Austin, amefika Jitu mwenyewe, amefanya utepetevu. Levis Opio, a very big blunder, atajutia. Vincent Mahiga anauinua kumtafuta Victor Mumune Ochame, anapiga juu, amekwenda chini. Peter Waweru Kamaku anatoa kadi, ameingia kwenye mfuko wake, ipo na nyekundu. Oh! Kevin Omondi Saha. Mwanakuliwati mwanakuligeti amelitafuta, amelipata. Victor Omuno Ochami aliupiga juu yake, ameextend mguu wake Kevin Omondi, nyekundu imetoka, haamini Kevin Omondi pamoja na Clifton Miheso Ayisi. Brano Wanyama anaupiga mwenyewe na ipancha naiweka chini. Caleb ameingia tu kama amesalimiwa na Brano Wanyama ya kimombo. Clifton Miheso Ayisi anakwenda kuchezea njano, Cheza madhambi. Wakati huo huo, Peter Waweru Kamaku anasema imetamatika kipindi cha kwanza. Samuel Kuria akiwa kama second assistant referee. Levis Opio anakimbia ndio, lakini kichwa chake kimejaa mawazo chungu nzima unaozidi kuwadhuru AFC Leopards. Mali yao ya zamani sasa inahudumu wenyewe. Gor Mahia yupo nyumbani, AFC Leopards yuko ugenini, goli moja kwa faida ya Kogalo. Pembeni kwake Clifton Miheso Ayisi sasa nahodha wa siku, jaribu kuinua kidogo na guswa na kichwa, nafasi imekwenda juu. Thomas Tuchel anasema it's okay, it's okay, Utanikumbuka. Inapigwa ndefu sasa kwake Sharif Musa. Sharif Musa anamzidi anakwenda chini. Hey! Peter Waweru Kamaku ameonyesha ishara ya mkono, anaambia ondokeni, ondokeni, ondokeni. Jonathan Makista amesema hapana, amekwenda chini. Davis Opio anasema mpe kadi huo, mpe kadi huo.
Alikuwa na mali uzuri, lakini hakumgusa. Alitoka tu kupisha mpira ule akaucheza na gamba lake Levis Opio.
Nice, good call.
Good call yake Peter Waweru Kamaku.
Good call. Vincent Mahiga Jr anamzidi kibavu Bajaj. Jaribu kuweka kwenye kifua Brian Ahama ambaye ndio sasa anaonekana tangu kuja kwake mchezoni. Lakini Joshua Onyango Mangulu, what a defender! Anasema jajuka. Vitu vya Ulaya Charles Onyango.
Anazuia kwa ubora zaidi Joshua Onyango Mangulu. Anamnyima nafasi ya kucheza mpira. Licha kuwa ni dabi yake ya kwanza Joshua Onyango.
Sipojulikana mpaka leo. Naye kwa pembeni sasa Luke Namanda nao. Na uleta ndani uzuri. Natoka Caleb anagongana. Yupo chini Caleb amenyanyuka amekwenda tena chini. Wachezaji wawili wapo chini.
Delivery yake Luke Namanda. Kipa alikuwa ametoka langoni, lakini wakagongana naye Arthur Gitego. Kipata jeraha la kichwa na akijutia nafasi hiyo Arthur Gitego.
Viongozi mbalimbali, naibu rais Doris Petra wa shirikisho yupo, aliyekuwa mbunge wa Kibra pia naye yupo. Jaribu kwenda Benson Ochieng Omala anapiga pasi kutoka Rogers. Oh, good tackle, nice defending. Wanaopoteza tena Bajaj sasa anajaribu kuondoa kwake Omala. Upewe nini Benson Ochieng Omala? Yeye mwenyewe haamini kama amekosa nafasi ya wazi ile.
Tayari alikuwa ameotea, lakini alikuwa onside Roger Souma.
Tactics nzuri sana, anauenua.
Wakati cross inatoka on point kabisa Gilbert Cheruiyot.
Gorbire au Gorbiro ya unayo
Yao neyo.
Peter Waweru Kamaku amesema 90 na zile za ziada zimetamatika. Ushindi mzito, ushindi mnene kwa Kogalo. Furaha ipo pale pale. Shemeji ameuawa. Gor Mahia goli 1, AFC Leopards 0. Umekuwa nami Ali Salim, nimekuwa na Charles Onyango kutoka Nyayo. Hatuna la ziada. Shemeji, utanikumbuka. Till next time, go.